Mimi nina slogan inayosema Arusha inastahili zaidi. Huwa ninaanza na hilo kwa sababu nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitatambua kazi ambazo wenzangu wamezifanya. Wamepita wabunge wengi ambao wamefanya kwa kiwango chao. Sasa mimi nikija kama mbunge mgeni ataenda kupigiwa kura tarehe 29 mwezi wa 10, basi lazima niwe na jambo ambalo naweza nikasema ninaenda kupokea kijiti cha Mheshimiwa Gambo na kwenda mbele zaidi. Moja ya kipaumbele ambacho mimi nimeona sasa ni muhimu kwa mimi kwenda kuhakikisha naenda kukipigania. Nyie mtakuwa mashahidi. Asilimia kubwa ya watoto wetu wakiamka asubuhi kwenda shule ni changamoto, hasa wale wanaosoma shule za umma. Sasa mimi kama mgombea wa Arusha mjini nimekuja na mkakati ambao utaenda kusaidia kutatua tatizo hilo la watoto asubuhi na jioni ule muda wa kwenda shule. Mtoto mpaka afike shule inategemea sana huruma ya konda. Yaani konda asipompa nafasi basi ule mtoto anaweza akafika shuleni saa 5 saa 4. Sasa mimi ninakuja na kipaumbele ambacho nasema ni kutoa school bus kwa zile shule za umma. Ya kwamba asubuhi mtoto wako ambaye anasoma shule ya umma naye basi afanyeje? Awe na uhakika wa kwenda shule kwa kutumia school bus. Kwa hiyo nikifika halmashauri nitaenda kujenga hoja na nitaenda kusimamia kuhakikisha kwamba hizi shule zote za umma, hawa wanafunzi ambao tunakuwa wanasubiria usafiri asubuhi mpaka kufika shuleni inakuwa changamoto, basi na wao serikali yao na wao jiji lao halmashauri yao iweze kuwatizama kwa jicho ambalo inawezekana. Tutaenda kupambana ili hizi school basi zipatikane, na ikishindikana kwa halmashauri basi kuna mfuko wa jimbo wa mbunge, nitaenda kupambana pia kutoa, na vile vile kuna mshahara wa mbunge. Kwa hiyo mbunge pamoja kushirikiana na wazazi na wadau wa usafiri, nadhani hatutashindwa kufanya jambo. Vile vile nitaenda kujenga hoja bungeni kuhakikisha kwamba hili swala sio tu la Arusha mjini, ili tuweze kusaidia jamii yetu kwa ujumla.
Okay.
Hicho ni kipaumbele kimoja. Uwezekano upo na ni mkubwa kabisa. Ndio maana nikasema kama halmashauri itashindikana kwa kujenga hoja pia walinielewe, basi mimi nitachukua hilo jukumu kama mheshimiwa mbunge mwenyewe kwa kutumia kwa ushirikiano, sababu hili swala la jamii tutashirikiana baina ya wazazi, mbunge na wadau mbalimbali. Si tuna kata 25 tu kwenye jiji letu. Sasa hizo kata hazina shule nyingi. Tunazo shule ambazo tuna uwezo wa kuweza kulimudu hilo swala. Kwa hiyo usiwe na mashaka, kwa sababu hata tukisema tu tuwe na daladala hata 50 zinatosha kutatua tatizo letu.
Mhm.
Yeah.